Naam, tutoke Nairobi tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambako katibu mkuu wa lile vuguvugu la Mombasa Republican Council MRC Randu Nzai Rua anakabiliwa na mashtaka mawili ya uchochezi wa ghasia. Randu aliyekamatwa hapo jana amefunguliwa mashtaka ya kupatikana na kitabu chenye maandishi ya Pwani si Kenya pamoja na shati lenye maandishi pia ya Pwani si Kenya. Mahakama pia imempa dhamana ya shilingi milioni 2 ndipo aachiliwe huru. Mwanahabari John Juma na mengi zaidi.
Randu Nzai Rua ndiye afisa wa pili wa ngazi ya juu katika uongozi wa vuguvugu la MRC kufikishwa mahakamani kufuatia msako ambao umeimarishwa na polisi dhidi ya vuguvugu hilo. Mbele ya hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya Shanzu Timothy Ole Ntanchu, Randu alifunguliwa mashtaka mawili ya uchochezi wa ghasia, kwamba tarehe 9 Oktoba alipatikana na kitabu chenye maandishi Pwani si Kenya pamoja na shati jeupe lenye maandishi Pwani si Kenya. Upande wa mashtaka ukidai maandishi hayo yanaashiria ukiukaji wa sheria za serikali ya Kenya,
The incitement is to have people and people disobey laws of the country.
mashtaka ambayo Randu alikanusha.
Si kweli.
Upande wa mashtaka ulitaka anyimwe dhamana au apewe dhamana ya kiwango cha juu kulingana na uzito wa mashtaka yanayomkabili, kando na mengine ya awali na mengine ambayo ataongezewa, kwani uchunguzi zaidi dhidi yake unaendelea.
Part of the incitement is actually to have people not allow national examinations to be held in the coastal region.
Lakini tofauti na kauli ya vuguvugu la MRC kuwa Pwani si Kenya, Randu alijitetea kwamba yeye ni Mkenya anayelindwa na katiba ya Kenya, hivyo anastahili kupewa dhamana kama Mkenya yeyote yule.
Kulingana na katiba ya Kenya, na mimi kama Mkenya, katiba ina haki ya kunilinda, nipatiwe bond ili sasa niweze kufanya kesi nikiwa nje.
The bond should not be so much excessive so as to become a punishment to the accused person, but also the same ought to be measured according to the nature of the charges facing the accused person.
Kesi dhidi ya Randu Nzai, katibu wa kundi la MRC, imeratibiwa kutajwa tarehe 24 na kuanza kusikizwa tarehe 31 mwezi huu. Ataendelea kuwa kizuizini hadi wakati ambapo atalipa shilingi milioni 2 ndipo aachiliwe huru kwa dhamana. Randu alitiwa nguvuni na polisi jioni ya tarehe 9 Oktoba mjini Mombasa alipotoka kwenye mkahawa. Wakaandamana naye hadi chumbani mwake kufanya pekisheni. Polisi wangali wanawasaka maafisa wengine wakuu wa vuguvugu hilo, haswa mwanzilishi Omar Mwamwadze anayesakwa na kikosi maalum cha polisi. Kando na Mombasa, kikosi hicho pia kinapekua maeneo ya Kwale na Kilifi ambayo ni miongoni mwa ngome kuu za MRC. John Juma, KTN, Mombasa.